Karibu Tanzania, ujionee fahari ya soka, ujionee vitimbwi ambavyo vinaendelea. Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Siku za hivi karibuni klabu ya Simba ilimtambulisha Bernard Morrison kwamba ni mchezaji wao ambaye tayari ameshasaini mkataba wa miaka miwili akiwa ni mchezaji huru. Baadaye yakaja maneno kwamba mchezaji huyo ana matatizo, bado TFF hawajalijibia, lakini Yanga wakakaa kimya na kusema kwamba kesho kuna kitu tutakizungumza na kitu kipya mtakiona, dunia itasimama. Na kweli baadaye siku kufika siku yake ya pili ambayo ni tarehe 9, Yanga ikaweza kumsainisha CEO wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa baada ya kutangaza kujiuzuru majira ya mchana. Jioni Yanga wakaweza kumsainisha CEO na mpaka sasa amekuwa ni bosi ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Sasa hiyo filamu haijaishia hapo. Moja kwa moja Yanga wamefika mpaka kwa winga matata kutoka nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Huyo si mwingine ni Deo Kanda. Inaelezwa kuwa kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Deo Kanda amesaini dili la miaka miwili ndani ya Yanga. Tayari dirisha la usajili limefunguliwa tangu Agosti mosi na linatarajiwa kufungwa Agosti 31. Habari zinaeleza kuwa Yanga imemnasa Deo Kanda akiwa mchezaji huru baada ya dili lake la mwaka mmoja kufika tamati ndani ya Simba. Huenda mashabiki wa Yanga wakawa wanalifurahia dili hili baada ya kuona CEO ametua ndani ya Yanga na bado Deo Kanda anatajwa kumalizana na miamba hii ya hapa nchini, mabingwa wa kihistoria. Sasa unaona jinsi ambavyo kumekuwa na filamu kubwa, filamu kali ambayo imekuwa inaendelea kwenye soka hapa nchini kwenye upande wa usajili baina ya vilabu vikubwa hapa nchini, nazungumzia Simba pamoja na Dar es Salaam Africans. Bwana Deo Kanda amezaliwa tarehe 11 Agosti 1989 na ana umri wa miaka 30. Eneo ambalo amezaliwa ni Matadi Zaire, huku akiwa na urefu wa mita 1.71 ambayo ni sawa na futi 5 na inchi 7.5. Nafasi anayocheza ni winga wa kulia pamoja na nafasi ya ushambuliaji. Klabu ambazo amewahi chezea Deo Kanda ni pamoja na Motema Pembe mwaka 2007 mpaka 2009. Baadaye 2009 akajiunga na TP Mazembe ambapo alisalia mpaka mwaka 2013. Baadaye akajiunga na Raja Casablanca ya Morocco mwaka 2014 tena akarudi nchini DR Congo na kujiunga na klabu ya AS Vita Club. Baadaye mwaka 2015 akaenda nchini Cyprus ambako akajiunga na AL, lakini baadaye mwaka 2016 akajiunga na TP Mazembe, lakini TP Mazembe ikampeleka kwa mkopo klabu ya 4D Abril. Majeruhi yakamfanya akae kidogo kwa muda mrefu, mwishowe TP Mazembe ikampeleka Simba kwa mkopo. Na baada ya kutoka Simba anatajwa kwamba Deo Kanda amemalizana na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Sasa tumeona Yanga wameshampoteza Bernard Morrison. Sasa nao ili waweze kurudishia maumivu, Deo Kanda anatajwa kumalizana, lakini pia anatajwa kiungo Eldin Shiboub ambaye naye anatajwa kuja ndani ya Yanga. Lakini pia kumbuka kumekuwa na tetesi ambazo zimekuwa zinazagaa kuhusiana na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huyu, na anatajwa kwamba huenda akamalizana na Yanga kwa muda ujao. Dili hili litakuwaje? Hebu tusubiri, lakini hii filamu hebu tuzidi kuitazama. Sisi ni watazamaji na mastering ndo hao wapo kwenye kideo, ambapo ninazungumzia Simba pamoja na Yanga. Sasa itakuwaje? Hebu tusubiri tuone ni Simba au Yanga watakaoweza kushinda haya mashindano. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Kama bado huja subscribe, nikombe subscribe ili siku zote tuwe pamoja, na niseme tu asante kwa timu yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Sasa anatajwa Deo Kanda kujiunga na Yanga. Je, nani anafuata?